Kukaribishe kwenye neno la Mungu jioni leo. Uliye na Biblia, chukua Biblia yako, fungue Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3, tutasoma mstari wa 31 mpaka 36. Pia tutasoma tena Yohana hiyo sura ya 5. Tuanze mstari wa sura ya 3 Yohana Mtakatifu mstari wa 31 mpaka 36. Neno la Mungu linasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiye anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu yanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 24 25. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa aliye juu jioni ya leo. Ujumbe wangu jioni ya leo, asikiaye neno la Kristo na kuliamini anatoka mautini na kuingia kwenye uzima. Asikiaye neno la Kristo na kuliamini hilo neno ulilosikia kwa Kristo, huyu mtu anatoka kwenye mauti na kuingia uzimani. Kusikia, kila mwanadamu huwa kuna habari mbalimbali anazisikia, na kila alichokisikia huwa anatembea nacho akiwa amekiamini. Wengine wamesikia maneno ya waganga wa kienyeji, na akifika pale yuko tayari kusikiliza mganga anasemeje, atafute mnyaa, atafute kopo gani kaweke humo, changanye na nini, anasikiliza mganga anamwambia neno gani alitekeleze. Na wakati mwingine ameweka matumaini kana kwamba kuna wokovu hapo, yuko makini. Anaondoka, anamwacha mganga, yeye ameondoka na maneno ya mganga au neno la mganga kwenda kutekeleza, maana amesikia hapo, ameamini, amekaa kwenye hayo, anaenda kutekeleza. Wengine wanayo maneno ya dini zao, dini zimewaelekeza usali hivi, unafanya hivi, umeshika na unatekeleza vile vile dini ilivyokuambia, maana umesikia kwanza kwenye dini ulichoambiwa, hapo naenda kutekeleza kuonyesha kwamba ulichosikia umekiamini. Haleluya, haleluya. Itakuwa njema ukisikia jioni ya leo. Wengine wamesikia maneno ya ukoo, ya mila, desturi, ukoo wetu sisi, kabila letu, ulishasikia hayo, ndio maana umeyashika tena umeamini mwanadamu, na ndio unaotembea nayo. Lakini jioni ya leo yuko mwanaume mmoja, ukisikia neno lake na kuliamini, ndani ya hilo neno umo uzima nafsi yako mwanadamu, umo uzima roho yako, umo uzima ndoa yako, umo uzima uzao wako. Jioni ya leo ni ndani ya neno la Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda aliye hai. Neno lake ni tofauti na maneno ya dini. Neno lake ni tofauti na maneno ya ukoo, ya mila, desturi, kabila. Neno lake ni tofauti na maneno ya waganga wa kienyeji. Ni neno lililo hai, linaweza kufufua Ndoa yako iliyotamkiwa kufa ikawa hai. Ni neno la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lake limekuja kwa wanadamu kwa gharama kubwa duniani. Alitoa uhai wake ili alilete hili neno ambalo ndio wokovu wa nafsi zetu. Kila anayelisikia na kuliamini linaleta matokeo ya wokovu aliyoitia ulimwenguni. Akutafuta mwanadamu aliyepotea, mimi na wewe tuokolewe, tutoke mautini, tuingie kwenye uzima wa Baba. Ni kwa neno la Yesu na Mungu aliye hai. Watu wengi wanataja Yesu mdomoni, lakini ndani ya mioyo yao wamekana neno lake hawana. Kwa maana bado na mauti. Nataja Yesu bado mwongo. Nataja Yesu bado na hasira, alimo neno humo. Haujaliamini. Iko imani yenye matendo inaleta matokeo ya wokovu. Yakobo anasema mtu akisema nayo imani alafu hana matendo, je, hiyo imani yaweza kumwokoa? Imekufa nafsini mwake. Na neno hilo, ukisikia neno lake kubali kuliamini. Kuwa na imani yenye matendo ililete wokovu kwa nafsi yako mama, ilete wokovu kwa nafsi yako binti, ilete wokovu kwa ujana wako kijana. Ni neno la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa umelisikia hapo kaliamini. Haleluya, haleluya. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Watu ndani ya mioyo wamekataa kuliamini neno la Kristo. Anatembea na maneno ya mashoga, wanaita na shoga. Ngoja nikushauri. Yaani ukitembea nayo unatoka hapo kwenye shida ulionayo. Kumbe wanauana. Kuna mama mmoja alikuja kuokoka. Asubuhi tu kwenye maombi amewaya. Yaani mchungaji, nimeelemewa, nimechoka. Nilishauriwa haya na haya. Sasa hivi naona kama imekuwa msiba. Na waliokuwa nishauri wamenigeuka. Lazima mwanadamu akugeuke. Ana uzima huyo. Yuko ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Neno lake lina uzima, neno lake linafufua, neno lake linatengeneza. Ukilisikia na kulikubali na kuliamini, linaleta uzima wa mwanadamu. Kwanza ndiyo furaha yetu, neno la Kristo. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye salama. Salama sio pesa ulizo nazo, salama sio kazi ulionayo, salama sio nyumba ya kifahari ulionayo. Yupo Alfa na Omega aliye wa thamani kupita vitu vinavyotamanika na wanadamu. Huyu ni mwanaume nampenda Bwana. Jamii amenitoa mbali. Kilikubali neno atakutoa huko uliko. Unajua wewe hapo kuna maneno ya watu unayasikia na kuyaamini, ndio maana ufanye ishi na nini? Na mauti. Nafsi yako inaishi na mauti, maana ni muongo, una mahasira, mzinzi, msengenyaji na kila takataka na mamizimu. Na bado na mauti hiyo kuna nini? Kuna hukumu ndani ya moyo. Sikiliza mtu wa Mungu, jawabu ni moja tu, na jawabu limo ndani ya moyo wako. Kiamua jioni ya leo usikie neno la Kristo la Simba kabila ya Yuda, mwanaume wanaume aliyeshinda kifo na mauti. Mauti ni mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Kitembea na neno lake, anafuta machozi, anaondoa majeneza moyoni, anaondoa hukumu moyoni. Mwanadamu anakuwa salama Bwana. Ni ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Shida tu usipofanya maamuzi moyoni kukubali kusikia neno lake. Watu wataka wasikie maneno ya watu. Mjomba anasemeje? Shangazi nimuulize, na jirani yangu, rafiki yangu shoga, huyo ndiye anayekuharibia shoga huyo. Haleluya, haleluya. Huyo alikuwa anatoa machozi maneno aliyoambiwa na mashoga, mnaoitana shoga ni. Rafiki yangu tunashikiana siri. Hakuna anayetakiwa shike siri zako kama Kristo asiyebadilika. Baba aliye hai amesema njooni kwangu tusemezane, niite nitakuitikia, niombe, eleza haja ya moyo. Haja za moyo wako unaeleza majirani, unaeleza, unaita mashoga ambao wanaweza kugeuka wakati wote. Ni wanadamu hao. Hata kama anasema nakushauri wewe, yeye mwenyewe ameelemewa. Sasa jamani, kama umeelemewa unamshauri mwingine, mashauri yako yatamponyaje huyo wakati umeelemewa? Ni mmoja tu mwenye mashauri sahihi, ni mmoja tu mwenye neno lililo sahihi.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lake ni uzima, neno lake ni amani. Ndani ya hilo neno umo utimilifu wa haja zote za mwanadamu. Haleluya, haleluya. Utimilifu wa haja zako sio kuwa na gari. Utimilifu wa haja zako mwanadamu sio kuwa na pesa. Utimilifu wa haja zako sio kuwa na nyumba nzuri. Wengine wamedanganya, naambia daka nyumba, sio dake nyumba. Pokea Yesu, neno lake moyoni. Hilo ndio na vyote. Na neno hilo pekee anatosha kutekeleza, kutenda haja ya moyo. Anatosha kukuokoa mwanadamu, anatosha kukuweka huru mbali na maonezi ya Ibilisi. Toka kwenye udanganyifu na wadanganywa huu. Amesema yeye anayetoka juu hunena yaliyo juu, aliye wa dunia hunena ya dunia, maana ni wa dunia hii. Na umesikia mengi wale wanaokuambia mambo ya dunia, maana hao ni wa duniani. Wanakuambia pokea hela. Hela haiwezi kuondoa nafsi yako kwenye mauti. Hela haiwezi kuondoa nafsi yako kwenye hukumu. Hela haiwezi kuondoa ndoa yako kule iliko zipo na watenda hila mabaya yaliyotamkwa juu ya ndoa yako wakaizika makaburini. Hela itaondoa. Yukario Simba kabila wa Yuda, ukikubali mama, yeye ni ufufuo na uzima Bwana. Watu wengi wamedanganywa. Anajiita mhubiri, anajiita mwinjilisti, anajiita sijui nabii, anasema anakutabiria unaenda kupokea gari, unaenda kuwa na duka kubwa. Sasa hayo maduka tunaongea dunia hii. Tokaye juu mwenye aliyo chini. Hamtoi roho, anamtoa roho yake kwa kipimo, na roho anashuhudia iliyo juu. Anayeshuhudia dunia ni wa dunia hii, pengine si wa hapo. Tunapita dunia, tuna mji mfupi hapo kuishi ni siku chache, tunatafuta mji unaodumu kwa kuishi na Baba. Unapokubali neno la Kristo, ninaondoa dhambi moyoni, ninaondoa mauti, unageuza mwanadamu, unaanza kutembea na uzima wa milele, tukaishi na Baba milele. Acha kudanganywa na mambo ya dunia, acha kudanganywa kusema pokea gari. Hata hivi nahubiri wengine wako kwenye maskini, mjiza wako, mjiza wako, chukua mafuta, chukua na maji, fanya hivi, waganga hao. Pokea neno la Kristo jioni ya leo. Anasema lisikia neno langu, hapo akaliamini hilo neno, hilo neno litamwondoa mautini na kumfanya na uzima wa milele. Linaondoa hasira, linaondoa visasi, linaondoa manung'uniko, linaondoa uongo, linaondoa uchawi, linaondoa uganga na mizimu. Mwanadamu anawekwa huru. Haleluya, haleluya. Kwa nadhani kinachovunjisha ndoa ni nini? Si mapepo ya hasira. Tena inawezekana bibi yako alikuwa na mapepo haya ya hasira. Yaani amepokea wamenuna. Mama je, pepo za usiongee naye zinazungumza na wewe. Si hamna neno. Yaani tulia kabisa kwanza alikuwa na neno 32. Chana na sasa shetani twende na mimi. Anakupeleka kwenye mauti. Anaua ndoa yako huyo, wala hana mazuri. Chako Yesu akuponye. Chako Yesu mama, chako Yesu kijana. Yeye ni suluhisho Bwana. Yaani ukikubali hili neno ukalisikia, ukalikubali, ukaliamini, yaani hizo pepo utasikia zinaongea. Yaani mimi naye kushuhudia mwenyewe nilikuwa na nuna mno kuzidi wewe. Hapo pepo zinaanza kuongea. Sielewi kwamba ni pepo, sina salira hapa tunabii. Sasa kwanza nakusumbua nini? Ananifanya na hela. Sina wewe ulipokuwa binti ulikuwa na hela. Ninaanza kurudisha nyuma. Sasa ulikuwa binti, sasa umekuwa binti. Sasa hivi unanyonyesha watoto. Tunaniambia mambo ya kale ya nini? Mambo yaliyopita hatuna haja nayo ya leo. Haleluya, haleluya. Na mimi nachuna sasa ninavyoongea hivi, wewe kupandisha kiga hiyo mme sasa na wewe umeweka mabao sisumbue. Ni unikuta na hela nitishe. Pepo aliyeniponya mimi naweza kuponya hata wewe aweza kukuondoa kwenye mauti. Mama ukawa salama, kijana ukawa salama. Ukisikia neno na kulikubali, utaanza kuona yale matokeo ya neno uliloliamini. Inaondoa mauti. Mauti inayosema ni dhambi.
Dhambi ni mauti. Kila afuataye uovu afuata mauti yake mwenyewe. Anayefuata haki, ambayo ni neno la Mungu, anafuata uzima wa milele. Heri jioni leo ukiletea kwa Kristo ukafuata neno lake uwe salama. Sasa wewe kununa maana yake utapata faida gani? Unaongea na shetani. Eti unajua kuna mambo ya ajabu haya yamekukwaza, wamekupiga, umo umechukia, alafu unaoendelea kufuata hayo, matokeo yake ni nini? Mwisho wake ni nini? Ndio kazi za Ibilisi. Anasema hivi, atokaye juu hunena yaliyo juu, aliye wa dunia hunena ya dunia, maana yeye ni wa duniani. Na wengi wanatembea na ya dunia, na umedanganywa. Ninapita hii dunia, hata kama unaiona uzuri, haina uzuri wowote. Imeelemewa na mzigo wa dhambi, na itaanguka, haitainuka. Heri ungegeuka leo, heri ungeamua kufuata neno la Kristo na kuliamini. Acha maneno ya dini, acha maneno ya majirani, acha maneno ya dunia, acha maneno ya waganga wa kienyeji. Natembea na mambo ambayo ni mauti yako mwenyewe, wala hayana usalama. Natembea na maneno ya mwanadamu wakati yeye mwenyewe ameelemewa. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja Misri alikuwa na shoka wa kuambizana nini siri, kama wewe ulivyokuwa na shoka. Haya, mwanamume hajalala siku mbili, aenda kumwambia, mwambie siri zangu, mume mwenzio siku tatu hajaonekana, hata simu hatujawasiliana, haelewi nakula nini. Wewe pole. Sasa twende nikupeleke kwa mganga utengeneze, atakuwa amechukuliwa mume wako. Tunaona hayo sa maneno ya chukua. Ngeje kwa mganga. Mganga, hii dawa uweke kwenye maji, hii nyingine utamwekea kwenye chakula. Kama mnavyojua mmefundishwa kuroga kule. Mganga anafundisha kuroga. Hii ukafanya hivi. Ile alienda nalo tena lile shoga lake jirani imeenda kwa mganga. Wako mkwenda kwa mganga. Yuko Yesu leo, aweza kukuokoa. Yuko Bwana leo, aliye hai milele. Yeye ndiye salama Bwana. Fanya maamuzi moyoni kwenda kwa mwanzishi wa ndoa. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno asiloliweza? Ni mfalme wa amani, ni baba wa milele. Fuata neno lake, amini neno, tembea na neno. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Likiingia moyoni lazima shughulikiwa shetani, likiingia moyoni lazima litende kazi Bwana. Moto ukitokea lazima vipo vinavyotakiwa viwashe moto, na neno lake ni moto. Likiingia moyoni umelisikia na umeliamini, umetendea kazi, lazima shetani ateketezwe. Achie maisha yako, achie ndoa yako, achie nafsi yako itoke kwenye mauti na mambo aliyokupa yale aliyokuwa na kuelekeza unayofuata ndio mauti. Neno likiingia inateketeza yote hayo, inatoa nafsi ya mwanadamu kwenye mauti, anaingia kwenye uzima wa milele. Huyo ndio pekee aliye Mwokozi wanaosika wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama, sikia neno la Kristo, acha kukataa neno. Na wanadamu ndani ya mioyo wamekataa neno, wanaingia hata kwenye madini ya kiroho, wamejiingiza kwenye dini tu. Cha kutumaini huko analoga, cha kutumaini sina, uongo. Na yale maelekezo ya utamu, mapepo ya utambuzi yale, ana maneno mengine, ana maelekezo mengine hapo. Sasa cha kutumaini, wewe una neno humo. Hayo uliyoshika haya hawezi kukuokoa, na maigizo haya ni fake. Unapoteza wakati wako. Heri ungetubu, heri ungetoka kwenye hayo, heri ungegeuka jioni leo. Yuko aliye hai, ametoa neema na rehema wanaotubu na kumgeukia ili kwenda kumwamini yeye peke yake. Ni Mungu mwenye wivu. Mtu anapokuja kwake kama ulikuwa unaroga, lete matumbuli yote. Umezindika kwako, sema twende achimbue. Taifa hata nimeokoka, hachomi chochote. Mungu wewe, lete yale. Amezindika, mara hapa pana nini, mara ichimbia kichwa cha nini kanisani cha kwetu. Mwongo. Mbona tujachimbua kule? Tuchimbue yale maneno ya waganga ulioelekezwa, yale uliofukia kule. Huo ndio wokovu, kwamba natoka kwenye maneno ya waganga walinidanganya, hamna zindiko lolote, niende kwa Kristo aliyezindiko. Basi nikasikie neno lake, nifuate, nione uzima, nitoke mautini.
Cha kwake leo, geuka leo, rejea leo. Yeye ni upendo kwa wanadamu aliye hai milele. Kikubali kusikia neno na kuliamini, ina matokeo ya kuleta uzima wa milele kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Wewe ukoje unasikia jioni ya leo? Hata kama wewe uko mbali, masikioni ya Mungu unasikia. Kuna neno la nani? Unatembea na maneno ya nani? Umeamini nini? Hakuna mwanadamu asiyeamini. Kila mtu ana mambo aliyoamini yeye anamwendesha. Hata ukikuta amevaa mini ya huyu, ameshaaminisha. Hii nini? Tu hivi tuonekanage kwa watu ndio kwa na shape nzuri. Eti umeamini tu hivi sio tuuze. Mambo ya ajabu. Unachokivaa manguo marefu hayapendezi wetu hivi, ndio tunakupendeza. Unaona mambo nani? Hata we mama na familia haachi kuvaa uchi. Ashaaminisha tunapendezwa uchi. Njoo kwa Yesu akulande akili. Anatengeneza, ondoka, anaondoa magagari hayo. Shetani amekupangia hayo ni magugu, ni uharibifu. Wewe uonyeshe tu ipisi, unatuuza. Eti ni mambo ya ajabu, dunia inaonyesha watu vitu vya ajabu. Wengine wanaenda kwenye skrini waangalie ni dunia inaendelea, jifunze mambo, ameshika hayo. Wengine wanaenda saluni wanajifunza. Hata mimi haya nilijifunza kama wewe, hayakunipa wokovu wala amani haikuwepo. Yuko mfalme wa amani, Baba wa milele, Simba kabila la Yuda. Ukija kwake mama utakuwa salama Bwana, hautakupoteza muda wako kutembea na hayo. Hapo kwenye dini yupo Yesu ni Bwana, na huu umetembea uchi, umefundishwa na Yesu hivi eti yaani tukidondoka simu chini, kuinuka akiinama hivi, yuko uchi wote huko. Unajiuza, wanaanza kushuka hivi, unashuka nini? Inama. Alikuja mgeni mmoja kwangu, huko na mtu mmoja amekaa kwenye kasofa, amekaa kama kapanzi, anapita hapa anabandika. Unabandika nini? Wewe uko hadharani, uza. Hata kwenye aisi fanya hivi tu, tufanyeje? Unapokea mambo ya ajabu. Na dini nayo anaenda kusali, lakini anayomwendesha sio neno la Kristo. Tena kwa Yesu aliye hai aweza kukuondoa kwenye hizo mauti ukageuzwa Bwana. Kwake ndio mahali penye ufahamu. Leso tunajua ni za makamasi, na hapo unabandika ya nini? Eti kazi ya leso hiyo, kama ulijua kanaonyesha tu hivi, sababu unakuwa uchi, umevaa kanini? Mambo ya ajabu kweli. Na alifika dukani anasema ake nikivaa haka tuko hivi sasa, hawezi akatembea hivi. Kanamwambia tembeaga hivi, ni shida. Yaani kangue kanaongea jinsi ya kutembea. Ukienda hatua kubwa kanakataa, kameshoma kama unadhani kasketi kama mtoto eti kamkubwa. Kwa hiyo anafanya hivi tumiguu, ni shida. Ndivyo ulivyo, umeibiwa nguo za kikahaba hizo. Ukija kwa Yesu atakupa akili, ukija kwa Yesu atakulonda, ukija kwa Yesu neno lake litakutibu binti, utageuzwa na kutoka kwenye mauti ukaingia uzimani. Huwezi ukavaa nguo kama unajiuza. Yaani Yesu akiingia moyoni, neno lake Bwana ni mwisho, komesha. Mimi hivyo bimini na bimini hivyo niliingia humo, lakini hivyo ingia kwa Kristo zima mzima. Kubaliana neno kuliamini. Wewe waambie na mtu kwamba kuwa hapa. Yeye mwenyewe atakwambia wewe acha mambo haya. Nimeingia mimi Simba kabila wa Yuda. Wewe sio kujiuza, wewe sio kahaba. Kifika dukani, hii si nunuaji mimi hivi. Nishatoka kwenye hayo.